Uchaguzi inasimamia uchaguzi wa rais, wa bunge na nani? Hapa tuondoke, wanajua kila kitu. Jipongezeni basi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inajiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka gani? 2000 na sasa tumeanza kuandikisha wapiga kura. Sawa eh? Wapiga kura hao tumeanza kuandikisha kuanzia tarehe 18 ya mwezi wa 7. Tumeanzia mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, tumekwenda Simiyu, Mara na Manyara, tulikuwa Mwanza na sasa ni Shinyanga na Geita, mji wa dhahabu, au sio? Kwa hiyo tumewafuata hapa. Sifa, kuna mtu atawatajia nani anapaswa kuandikishwa kwenye daftari, sawa eh? Lakini kabla ya yote tunaushukuru sana uongozi wa shule. Mna mama mzuri sana, mwalimu mkuu, mpongezeni. Mna walimu wazuri sana, wapongezeni. Wamewapendelea wakasema waleteeni hiyo elimu ya mpiga kura watoto wetu, muwafuate hapa hapa, lakini mkija muwape na burudani kidogo, sawa eh? Kwa hiyo hapa burudani mtachoka, leo mtacheza, na mkijua kujibu maswali na kuuliza maswali basi ndio tutakesha kabisa.
Tuko poa? Mimi nikisema kadi yako unasema kura yako. Kadi yako, kadi yako. Punga mkono, punga mkono kwa nguvu. Punga mkono. Asante sana. Ninaitwa Danieli Kasokola. Leo mpaka kieleweke hapa. Asante sana.
Sasa nitaanza kutaja sifa za mtu kuandikishwa kwenye daftari la kudumu, na naamini mna sifa hizo. Sifa ya kwanza, awe ni raia wa Tanzania. Kuna mtu ambaye sio raia wa Tanzania hapa? Wote ni raia, si ndio? Haya. Lakini pia kama nilivyosema awali kwamba awe ametimiza miaka 18 na kuendelea, lakini hata yule ambaye ana miaka 17 ambaye mwakani wakati wa uchaguzi atakuwa ametimiza miaka 18 ana sifa ya kuandikishwa kwenye daftari la wapiga kura. Labda niulize, kuna ambaye ameshaandikishwa kwenye daftari la wapiga kura huko nyuma kati yenu? Kwa hiyo wote nyie ni wapiga kura wapya kwa mwaka 2020, si ndio? Kwa hiyo mna sifa. Labda niulize tena, wangapi ambao wana miaka 18 au zaidi? Onyesha mkono. Wenye miaka 17? Ya, najua wenye miaka 17 sasa hivi wengine wako form 3, form 4, si ndio? Ya, lakini kuna wengine form 1. Basi nao wana sifa ya kuandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia awe ni mtu ambaye hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Awe ni mtu ambaye hajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kuhusika na zoezi hili ni wale ambao wametimiza miaka 18 na wale ambao watatimiza miaka 18 mwakani, yani wakati wa uchaguzi. Lakini pia katika zoezi hili hatuandikishi tu, pia tunaboresha taarifa za wapiga kura, ambacho kwenu nyinyi sio muhimu sana, lakini kwa watu wengine, kwa sababu hapa tuna walimu na wafanyakazi, nafikiri zoezi hili linaweza likawahusu. Inawezekana ulishajiandikisha kwenye daftari la wapiga kura yani 2015, lakini ukawa umehama sehemu, aidha umehama kata au umehama jimbo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa utakachokifanya, utafika kituoni kwa ajili ya kuboresha taarifa zako, ili sasa kama ulikuwa pengine Nzega lakini sasa uko Geita, sasa ili usomeke huko Geita lazima uhamishe taarifa zako kutoka kule ambako zilikuwepo ziwepo hapa. Sasa utafika kwenye kituo ambacho kiko karibu nawe na utaenda kuboresha taarifa zako na utapewa kadi mpya ya kupigia kura. Lakini pia tuna wale ambao wamekosa sifa. Waliokosa sifa ni wale ambao wametangulia mbele za haki. Mtu aliyetangulia mbele za haki ni mtu wa namna gani? Ya, wale ambao wamefariki basi wanaondoshwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini pia kama jina lako lilikuwa limekosewa, Yaani taarifa zako zimekosewa, basi ni wakati mwafaka sasa kwa ajili ya kuzirekebisha ili ziendane na matakwa ya sasa ambayo jinsi unavyohitaji. Inawezekana kabisa jina lako limekosewa au ile sehemu ya kujaza mwanaume au mwanamke wewe inasomeka mwanaume. Kwa hiyo ni wakati sasa ili uweze kurekebisha hizo taarifa isomeke kisahihi kabisa. Kama ni mwanamke isomeke mwanamke, kama ni mwanaume isomeke mwanaume, au jina lilikosewa, basi ni wakati wa kurekebisha jina ili taarifa zako ziwe vizuri kabisa. Lakini pia kuna wale ambao kadi zao zimeharibika, kuna wale ambao kadi zimefutika, basi ni wakati sasa wa kuhakikisha unafika kituoni na unapewa kadi mpya. Kwa hiyo utafika kituoni, utarekebishwa taarifa zako na utapata kadi mpya kabisa.
Kadi yako. Asante sana. Mmemsikia mwalimu amesema hivi, tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Sawa? Akasema wahusika. Sawa? Kwanza uwe raia wa Tanzania. Kuna tatizo hapo? Pili akasema kwamba uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, au utatimiza umri huo ifikapo uchaguzi mkuu ujao, yani mwakani 2020. Ndio maana akasema wenye umri wa miaka 17 na sisi tunafanya nini? Tunahusika. Akasema sifa ya tatu, usiwe umezuiliwa kuwa mpiga kura na sheria yoyote ile ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi au sheria nyingine iliyotungwa na Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Tupo? Tumezielewa hizo tatu. Afu akasema hivi, lakini kuna watu ambao hawana sifa. Sawa jamani? Kwanza akasema wewe ambaye si raia wa Tanzania huna sifa. Pili akasema kama huna umri wa miaka 18 au umri wako wa sasa ifikapo 2020 utakuja fikia umri wa miaka 18. Akasema huna nini? Afu akasema tena usiwe umefungwa gerezani zaidi ya miezi 6. Hey, yaani ukifungwa gerezani zaidi ya kifungo cha miezi 6 huna sifa kuwa nini? Ehe. Jingine, usiwe na utii wa nchi nyingine. Tanzania, Tanzania. Eh? Unashika moyo eh? Ehe. Sasa hayo maaba nchi yako, kama wewe uko Tanzania afu wewe maaba yako yako nchi nyingine, una utii wa nchi? Ehe. Tumeelewana? Lakini pia usiwe umehukumiwa kifo na mahakama. Usiwe umehukumiwa kifo, adhabu ya kifo na unakuwa una sifa ya kuwa mpiga kura, kupata kadi ya kupigia kura. Nyingine, ithibitishwe na daktari kwamba huna akili timamu. Narudia, nyingine, ithibitishwe na daktari kuwa huna akili timamu. Sio wewe shosti umwambie rafiki yako kwamba wewe uandikishwe huna akili timamu. Dokta adhibitishe. Tunasema no research. Kwa daktari akisema huyu ana akili timamu hataandikishwa. Sawa jamani? Tumeelewana? Akaja akasema wahusika zoezi hili ni wakina nani? Jamani, mic iende kule sasa. Naona
Washakuwa walimu tayari.
ala, chezea wewe.
Ngoja tupate walimu hapa.
Yes.
Haya, tujibu swali lako.
Ndio.
Kasema kuanzia miaka 18 na kuendelea au miaka 17.
Aha. Pia makofi mengi kwa. Yes. Hiyo umesema mbili, si ndio? Moja. Lingine?
Usiwe na kesi yoyote au umefungwa, usiwe umefungwa gerezani zaidi ya miezi 6.
Safi. Nyingine? Asante sana. Mwingine, nashukuru sana, makofi mengi kwake. Mwingine aje hapa.
Naitwa Elizabeth Kagoma Maximilian, kidato cha 3A. Ameuliza sifa za ambaye anatakiwa kuwa mpiga kura Tanzania. Zimetajwa hapo na nani huyo, simkumbuki jina, ila sifa zilizobaki ni mbili.
Asiwe na kesi yoyote, yaani asiwe amehukumiwa na mahakama kunyongwa. I mean kifo, asitangulie mbele za haki. Alafu nyingine awe mzalendo wa Tanzania.
Asante. Huyu tunamsalimiaje huyu? Aha, asante sana. Jamaa kuchukua mpiga kura. Nani? Twende, kama kuna mbabe mmoja anataja zote, nani? Eh? Ah, sasa kabla ya yote kuna swaga yote nataka wapatie watu. Yaani jiachie. Yeah, jiachie.
Oya, mambo zenu. Naitwa Sada Samuel, form 3. Aya, nitajibu swali. Kwanza kabisa anatakiwa kuwa na kuanzia miaka 18 na kuendelea, hata kama yule mwenye miaka 17 ambaye mwaka kesho atafikisha miaka 18 anaruhusiwa kujiandikisha. Aya. Kitu kingine, unatakiwa kuwa mzalendo wa nchi yako, alafu unatakiwa kuwa raia wa Tanzania, asiwe amehukumiwa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Ndio. Aya, kitu kingine, asiwe na upungufu wa akili, yani awe na akili timamu. Aya, kitu kingine.
Yeah, unapofikiria pale tutapanda tena.